Wananchi wa Shehiya Shengejuu wilaya ya Wete Pemba wametakiwa kuendelea kuunga mkono juhudi zinazotolewa na wadau wa maendeleo wanaoshirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutatua changamoto katika maeneo yao. Mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamad Omar Bakari akizungumza na wananchi hao amesema serikali imetoa fursa kwa wadau wa maendeleo kuwasogezea wananchi huduma muhimu za kiuchumi. Hayo yamejiri baada ya mkutano wa uhamasishaji wa wananchi kushiriki katika mradi wa ujenzi wa bwawa Ambasha Pond Ecosystems Integrated Management Project.
Hakuna eneo lolote la bwawa kama lile ambalo haliko na miundombinu kama hiyo. Hilo halikauki hata siku moja, na faida wanapata watu. Mambo yote haya ambayo yameelezwa, hata mimi nilikuwa sijayajua kiundani hivi kwamba kumbe kuna faida kubwa. Mwisho wa safari hawa mmaliza mradi hamuwaoni tena pale, mradi ni wa kwenu. Leo bado kiubishi huo. Natoa siku tatu, mzee wangu Mende nne kujua zaidi. Busara unazo, ndio imamu wetu. Kaeni na vijana wenu, ikiwa hamuutaki mradi, nipeni taarifa rasmi ya maandishi. Sisi huu mradi hatuna haja nao. Kosa limetendeka, jambo ambalo hili nitaka nilichukulie hatua, niwaambieni. Nasikitika sana mkuu wa kituo, kuna askari nasikia naye kahusika. Huyu yeye simuachi. Nawaambieni wazi, kama kuna askari huyu mimi simuachi. Alikuwa awe ni mfano bora kwenu, kuwaelekeza, kuelimisha, kila mmoja ana upeo wake wa maarifa katika kuelewa.
Kwa upande wake, meneja wa mradi huo ndugu Juma Omar Fadhil amesema lengo kubwa la ujenzi wa mradi huo ni kuimarisha sekta mbalimbali za kijamii.
Moja ni kunyweshezea mifugo hasa ng'ombe. Pili ni kufyonza yale maji kutumika kwa kilimo, na tatu ni kupata wale viumbe kambare, salile na ndege wengine katika lile ziwa. Tumejipanga kuboresha hilo kwa kutekeleza shughuli zifuatazo. Shughuli ya kwanza ni kujenga maeneo mahususi ya kunyweshezea hao ng'ombe ili wasiingie katika bwawa wakati wanakunywa maji, kwa sababu wanapokunywa maji katika bwawa wanaathirika ng'ombe, aidha kwa kukanyaga majiti au kugandwa na ruba. Hizo ni taarifa tulizopata kwa wafugaji. Kingine, jinsi wanavyochopea katika lile bwawa ndio wanachangia spidi ya ukaukaji, kwa sababu ile maji yanazidi kudidimia.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wakaazi wa kijiji hicho nao wamekuwa na haya.
Hilo kuna tabu ambayo kwamba inatukuta baadhi ya wakati katika misimu ya jiografia. Kufikia pahali lile ziwa likawa linakauka kabisa, ikawa hakuna maji, kupata tabu katika sehemu za kulisha mifugo, kunyesha mifugo yetu. Lakini la pili, mimi nina mfano hai kwamba kuchimbwa kwa lile shimo nina mfano hai. Kuna upande wa pili, kuna sehemu inaitwa viziwa viwili. Sisi kama sisi baadhi ya watu hapa Shengejuu tulianzisha kama mradi, tukachimba ile
Kwa sababu mfugo upo wa kambare, perege, lakini pia kuweza kuendelezwa, kuzalishwa zaidi na kuboreshwa samaki aina ya kambare. Kwa hiyo inawezekana kwamba tukapata faida kubwa na pia kuweza kufanywa mpaka kufikia kuwa wa kibiashara, badala ya kuwa kila mtu anaenda kuvua mmoja mmoja akafaidika kipekee yake.
Pale kwamba wao maji ya pale wanayatumia. Sasa wanazuia suala uchimbaji wa bwawa kwa sababu wana wasiwasi kwamba wakilija likichimbwa lile bwawa basi litakuwa na wamiliki fulani ambao kwenda wakaja wakatengenezea vikwazo.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV.